Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni tumekutana zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. Tupo hapa na TEAM ZARI pamoja na MANGE KIMAMBI, vile vile Boss Lady mwenyewe Zari the Boss Lady. Unajua siku ya jana MANGE KIMAMBI kwenye page yake ya Instagram aliweza kuposti picha ya mwanadada Zari the Boss Lady ya kitovu. Nadhani Captain aliweza kuwasogezea taarifa kwamba kitovu cha Zari bana kimekaa kama vile macho ya Kichina. Yaani kitovu ni kibaya, tumbo ni baya. Alafu anajiita bado ni mzuri, bado ni mzuri, anavutia. Lakini Zari sasa hivi ana miaka, Zari the Boss Lady ana miaka 40 plus, karibia 43 sasa. Lakini bado ukimwangalia muonekano wake anajitahidi sana kujitunza. Lakini watu wakwambia kwamba sio kama anajitahidi kujitunza, ila surgery na pesa ambayo yupo nayo ndio inamfanya aweze kuonekana bado ni mdogo na ni mzuri, anavutia. Bila surgery Zari ni umri umekwenda sana. Anajitahidi sana kupambana ila endelee kubaki pale pale. Sasa MANGE KIMAMBI baada ya kuwa ameposti ile taarifa na kusema kwamba hicho ndio kitovu na mwili ambao mwanadada Fantana alikuwa anazungumzia wa kwake Zari the Boss Lady. Nadhani Zari pia akaja kumjibu, lakini TEAM ZARI hapa wao walikuwa wameshamwambia Zari the Boss Lady asije akapoteza muda wake wa kuwa anajibu watu wapuuzi kama hawa. Walikuja kuposti na kusema kwamba anavyohangaika kama kuku mwenye mdondo ili ajibiwe tu na Zari, ili aje ajibiwe na Zari, baadaye tena aje aanze kurusha mambo ya ajabu. Zari usimjibu hii makalio kama ndimu. Hashtag tunataka matusi mapya. Mmeshamtukana sana Zari, lakini sasa hakuna matusi mapya hata siku moja. Matusi ni yale yale tu, tukaneni mwezavyo, lakini sisi tunataka matusi mapya. Unasema kwamba sweetheart Zari the Boss Lady, wapuuzi hawa watu, hawa watu wapuuzie kabisa. Haitakiwi wajibu kupoteza muda wako. Tunataka matusi mapya. MANGE KIMAMBI ni mpuuzi. Yeye anashindwa kuongelea mambo yake, anashindwa kuongelea maisha yake. Kucha kutwa kukuzungumzia Zari the Boss Lady. Hemu achana naye, achana na hawa wajinga. Unasema kwamba kaona Fanta kaongeza followers kwa kuchambana na Zari, basi na yeye anataka kasahau kuwa hana jipya kwa Zari, anamuona kama takataka tu. Hapo kujibiwa na Zari arudi mwakani asahau kabisa. Halafu akisema wanatumia jina lake ili wabaki mjini, wanaanza kuwalisha, wakati huo ndio ukweli. Yaani kumzungumzia Zari, kumtukana Zari, wao majina yao yanabaki pale pale, wanataka wapate followers. Fantana sasa hivi anapata followers kwa sababu kamzungumzia Zari vibaya, kamtukana Zari vibaya, ndio maana kapata followers. Zari ndo habari ya mjini, Zari ndo kiki yao, wanamtukana ili waweze kuongeza followers, wapate wafuasi wengi. Wasema who is that? Wasema kwamba MANGE KIMAMBI, wasema kwamba the dead witch are desecrated because of Zari. Kila siku ni kumzungumzia tu Zari. Zari, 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 achana na wao wajinga, achana nao kabisa, usipoteze muda wako kuwa unajibizana na wao wapuuzi. Wewe focus kwenye mambo yako tu. Wasema of course Zarina Hassan kasemaje, kwani alini block kule MANGE KIMAMBI. Wasema kaposti kitovu cha Zari afa akafyonza, asa kwamba mpuzi na upuzi wake. Yani kiukweli mimi yule mwanamke simpendi. Anamdhalilisha mwanamke mwenzake, utafikiri yeye yuko perfect. Wasema Saka Zari, wasema Saka Zari mwenye siku zote hukiposti kipi cha ajabu, maana yeye mwenyewe hukiachilia nje. Sasa yeye kimuuma nini haswa au kakiona leo? Yani anataka tu Zari amjibu ili bosi lao azidi kumpiga mikausho, akafie mbali kule mpumbafu. MANGE KIMAMBI ni mchokozi. Sometimes anasema kwamba MANGE KIMAMBI huwa ana mitego. Anaweza akakuongelea wewe vibaya, akakutukana au akakuchokoza tu ili uje umjibu. Ukishamjibu anakuja kukulipua. Siku hizi anakuwa anafanya hivyo, yaani anaingia kwa mitego mitego, anafanya hiki anatulia. Ukijaa sasa kwanza kumjibu vibaya, kumtukana, anakulipua, ndio utakimbia sasa, utakimbia kama kuku amekatwa kichwa. Wasema yule fito moja wa kwa Baden, naona anazidi kumtukana Zari wetu, ila ni kuwakalia kimya tu, wajinga sana hao.
Wasa kwamba hapo anatamani ajibiwe aendelee na ugomvi kama kawaida yake. Tunamjua mno Zari, angekaa tu kimya. Kwa kweli mimi ananikera sana. Wasa kwamba all this happening because of Diamond. Hamheshimu Zari the Boss Lady. So I'm sorry to say this, I hate it. Nachukia sana Zari the Boss Lady jinsi ambavyo anakuwa anadhalilishwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya Diamond Platnumz. Nasema na anamchokonoa hatari. Mungu mpe subira Zari jamani, asiwajibu hawa kuku wa Kisukuma wajinga sana na tumiguu twake sasa tulivyo. She is using Zari's name to gain fame. So kwamba we need new insert Fantaho. Tunataka matusi mapya wapumbavu nyie. Yaani sisi hatuna shida na mambo yenu, tunataka matusi mapya kabisa. Tunataka matusi mapya. Hatari kwelikweli, hatari mno. Mambo ni fire, mambo ni moto. Unasema kwamba yani mimi nawachukia sana hivi Zari jamani, aliwakosea nini mpaka kila siku mnakuwa ni watu ambao mnamtukana tu bila kosa? Zari, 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 kitu gani kibaya ambacho ashawafanyia cha kuwachukiza kiasi kwamba mnakuwa mnamtukana na kumdhalilisha hivi kwenye mitandao ya kijamii? Yaani kwamba Zari jamani, kuna kitu ambacho chochote alishawafanyia kina Mange cha kuendelea kila siku kuwa wanamtukana na kumdhalilisha? Kwa nini wenyewe hawatukani hivyo? Kwa nini wenyewe hawatukani kiasi hiko? Zari aliwakosea nini? Watu wanauliza Zari jamani alikosea nini? Zari mbona unamchokoza? Mtu hana takosa kabisa, mtu hana kosa kabisa, lakini bado kuna watu wanamfedhesha, wanamdhalilisha, wanamnanga, aonekane Zari ni mtu wa ovyo. Yani kikweli haipendezi kabisa, wala haivutii, wala haishawishi kwa chochote. Wamwache Zari na maisha yake, kwa sababu yeye ana maisha yake na wao pia wana maisha yao. Ni bora kila mmoja akapambana tu na maisha yake, lakini sio kudhalilishana kiasi hiki. Inakuwa haipendezi wala sio furaha kuona mwenzako unamfedhehesha kwa kumtukana maneno ya ajabu ajabu. Sio poa kabisa. Watu wanasema haipendezi, haipendezi hata siku na moja. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Tuna maoni gani wako mtakapo chini cha mtandao? Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Ciao.